Huyo ni mwananchi wa kwanza akiwa ameshajinunulia mtoko wake.
Nimezaliwa upya. Najiona kama mpya. Hii creativity iliyofanywa na GSM.
Uzuri kuna details hapa. 90, unajua maana yake?
90.
Yanga imetimiza miaka 90. Yanga imetimiza miaka ipo kuna
Sisi ni Yanga.
Waambie watu kuhusu mtoko.
Bwana, huu uzi ni nini? Ubunifu uliotumika kwenye huu uzi. Ndio. Weka mbali na watoto.
Kaa mbali na Wananchi, hivi ndivyo namna ambavyo wananchi wenzetu Tayari zimekwisha anza kuuzwa popote pale ulipo, njoo hapa makao makuu.
Weka mbali na watoto. Kaa mbali na GSM. Na hii babu, hii uzi.
Hii jezi kwa haya material ya ngoja tuache kabisa.
Bwana, hii inaonyesha utofauti wa creativity na color mixing. Yaani kuna watu wanafanya ubunifu, wengine wana
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Spoga Online, tuko hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Tumekuja kukuletea habari ya moja kwa moja kuhusiana na zoezi zima la uzinduzi wa jezi kwa siku hii ya leo. Unaowaona wamepanga foleni hapo ni wananchi kabisa wafia timu yao wakiwa wanajiandaa na zoezi zima la kusubiri uzinduzi pamoja na ununuaji wa jezi, wenyewe wanaita mtoko. Mtazamaji, angalia foleni hiyo. Hii yote ni foleni mapema kabisa, wananchi wamewahi kwa ajili ya kuja kununua mtoko.
Weka bando, weka bando. Weka bando, weka bando.
Mtazamaji, hilo ni shangwe.
Weka bando. Weka bando.
Huyo ni mwananchi wa kwanza akiwa ameshajinunulia mtoko wake.
Nimezaliwa upya. Najiona kama mpya. Hii creativity iliyofanywa na GSM.
Uzuri kuna details hapa. 90, unajua maana yake?
90.
Yanga imetimiza miaka 90. Yanga imetimiza miaka ipo kuna
Sisi ni Yanga.
Waambie watu kuhusu mtoko.
Bwana, huu uzi ni nini? Ubunifu uliotumika kwenye huu uzi. Ndio. Weka mbali na watoto.
Kaa mbali na Wananchi, hivi ndivyo namna ambavyo wananchi wenzetu Tayari zimekwisha anza kuuzwa popote pale ulipo, njoo hapa makao makuu.
Weka mbali na watoto. Kaa mbali na GSM. Na hii babu, hii uzi.
Hii jezi kwa haya material ya ngoja tuache kabisa.
Bwana, hii inaonyesha utofauti wa creativity na color mixing. Yaani kuna watu wanafanya ubunifu, wengine wana
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Spoga Online, tuko hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Tumekuja kukuletea habari ya moja kwa moja kuhusiana na zoezi zima la uzinduzi wa jezi kwa siku hii ya leo. Unaowaona wamepanga foleni hapo ni wananchi kabisa wafia timu yao wakiwa wanajiandaa na zoezi zima la kusubiri uzinduzi pamoja na ununuaji wa jezi, wenyewe wanaita mtoko. Mtazamaji, angalia foleni hiyo. Hii yote ni foleni mapema kabisa, wananchi wamewahi kwa ajili ya kuja kununua mtoko.
Weka bando, weka bando. Weka bando.
Mtazamaji, hilo ni shangwe. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Spoga Online, tuko hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Tumekuja kukuletea habari ya moja kwa moja kuhusiana na zoezi zima la uzinduzi wa jezi kwa siku hii ya leo. Unaowaona wamepanga foleni hapo ni wananchi kabisa wafia timu yao wakiwa wanajiandaa na zoezi zima la kusubiri uzinduzi pamoja na ununuaji wa jezi, wenyewe wanaita mtoko. Mtazamaji, angalia foleni hiyo. Hii yote ni foleni. Mapema kabisa wananchi wamewahi kwa ajili ya kuja kununua mtoko.
Weka bando, weka bando. Weka bando, weka bando.
Mtazamaji, hilo ni shangwe. Huyo ni mwananchi wa kwanza akiwa ameshajinunulia mtoko wake.
Najiona kama nimezaliwa upya. Yaani najiona kama mpya. Hii creativity iliyofanywa na GSM ni hatari.
Kwa uzuri kuna details hapa. 90, unajua maana yake?
90.
Yanga imetimiza miaka 90. Yanga imetimiza miaka 90. Ipo kuna details nyingi.
Sisi ni Yanga.
Waambie watu kuhusu mtoko.
Bwana, huu uzi ni nini? Ubunifu uliotumika kwenye huu uzi. Ndio. Weka mbali na watoto.
Kaa mbali na Wananchi, hivi ndivyo namna ambavyo wananchi wenzetu Tayari zimekwisha anza kuuzwa popote pale ulipo, njoo hapa makao makuu ya klabu.
Weka mbali na watoto. Kaa mbali na GSM. Na hii babu, hii uzi.
Unasemaje?
Hii jezi kwa haya material Yanga tuache kabisa.
Bwana, hii inaonyesha utofauti wa creativity na color mixing. Yaani kuna watu wanafanya ubunifu, wengine wana
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Spoga Online, tuko hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Tumekuja kukuletea habari ya moja kwa moja kuhusiana na zoezi zima la uzinduzi wa jezi kwa siku hii ya leo. Unaowaona wamepanga foleni hapo ni wananchi kabisa wafia timu yao wakiwa wanajiandaa na zoezi zima la kusubiri uzinduzi pamoja na ununuaji wa jezi, wenyewe wanaita mtoko. Mtazamaji, angalia foleni hiyo. Hii yote ni foleni. Mapema kabisa wananchi wamewahi kwa ajili ya kuja kununua mtoko.
Weka bando, weka bando. Weka bando.
Mtazamaji, hilo ni shangwe.